Sekta ya uchukuzi ni mojawapo ya sekta zinazofaidi vijana wengi kwa ajira, wengine wakijinufaisha kibiashara. Kwenye makala ya juma hili, Fredrick Muoki anamwangazia Albert Karakacha ambaye mapenzi yake ya uchukuzi yalimwezesha kuwekeza katika sekta hiyo na sasa anamiliki zaidi ya magari 15 ya uchukuzi wa abiria akiajiri zaidi ya vijana 100. Tazama.
Haijalishi itakuchukua kipindi cha miaka mingapi ndoto zako kutimia, usikate tamaa katika safari ya mafanikio. Ila kwa wasemao husema kwamba jitihada haiondoi kudura. Karibu kwenye makala ya juma hili, nitakuwa nasemezana na mjasiriamali ambaye amewekeza katika sekta ya uchukuzi. Njoo nami.
Kwa majina naitwa Albert Karakacha. Mi ni rais wa Matatu Owners Association na pia mi ni mwekezaji kwa biashara ya transport ya matatu. Mwekezaji, nimefanya hii biashara kwa miaka 19. Nilianza na magari za 14 seater na bado niko nazo, zingine ziko kwa barabara. Alafu kutoka pale nikaona pia town service iko na biashara, nikaanza kuegeza kwa hizi magari kubwa kubwa za kubeba watu 30. Kwa tunasema cash flow inaingia kila siku, na mkifanya kazi na mabenki inakuwa rahisi kusema kuwa unaweza ukanunua gari lingine na uweze kuendelea. Na shida ile inafanya hatupati faida vile inatakikana. Unapata kuwa shida ni upande wa corruption, na sheria zikiwekwa vizuri, corruption iondolewe na mwekezaji aweze kuangaliwa vizuri, itakuwa rahisi kufanya biashara na kuona faida tukiendelea mbele. Niona kuwa nitaweza kusaidia wale vijana kuandika kazi, kuajiri. Na pia ni mimi kabla sijakuja kwa uchukuzi nilikuwa nafanya na mambo ya ndege, na nikaona mambo ya ndege na ukishirikiana na mambo ya uchukuzi ni sawa. So nikaamua niwekeze mambo ya PSV, na biashara ya PSV kwa kuwekeza sio biashara mbaya. Unapata mambo ya corruption inatufanya tunapoteza pesa mingi. Mambo ingine ni mambo ya claims. Unapata gari lako limeshikwa na ulikuwa umelipa insurance na inakuwa auction na lawyers. So unapata kuna claims zingine ziko fraudulent, mtu angependa tu kuchukua gari yako auze apate pesa. Pia tunashauri vijana kuwa kuna kazi mingi hapa nje. Kuna kazi ya mechanic, kuna kazi ya kuendesha gari, kuna kazi ya kuwa conductor, kuna kazi ya manager kwa matatu, na pia kuna kazi yoyote. Ukishika kazi yoyote usiachilie, bora inakupatia faida na inakuwezesha kuweza kufanya moja mbili hapo ukiendelea.